Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu Muislamu, na kuhusia ujitahidi sana kwa namna yoyote utakavyoweza kwenye kumi hili la mwisho la mwezi wa Ramadhani, lipatilize kabla halijakupa mgongo kwa kila sampuli mbalimbali za ibada, kwa sababu hujui kama utakuwa hai mwakani. Ikiwa hutaweza kukesha usiku wa Lailatul Qadr kwa ajili ya kufanya ibada kama kusoma Qur'an wa qiyamul layl na kusimama swala ya usiku wal adhkar na kuleta adhkar, basi usiache kufanya haya mambo matatu ambayo tumehusiwa na wanazuoni tuyafanye. Qala alulama, wanazuoni wakatuambia, man salla al-isha fi jamaa, yoyote atakaye swali swala ya isha kwa jamaa katika usiku wa Lailatul Qadr, yoyote atakaye swali swala ya isha kwa jamaa, wa salla tarawiha wal witra, na akaswali swala ya tarawihi pamoja na witri, wa salla subha fi jamaa, na akaswali swala ya asubuhi kwa jamaa, asbaha min ahli lailatul qadr, mtu huyu atahesabiwa ni katika watu walioupata usiku wa Lailatul Qadr. Na kama hutaweza kufanya haya matatu, baadhi ya wanazuoni wakatuambia tusikose kuyafanya haya mawili katika usiku wa Lailatul Qadr. La kwanza wakatuambia, man salla al-isha fi jamaa, yoyote atakaye swali swala ya isha kwa jamaa, wasubha fi jamaa, na akaswali swala ya asubuhi kwa jamaa, asbaha min ahli lailatul qadri, mtu huyu vile vile atahesabiwa ni katika watu waliobahatikiwa kuupata usiku wa Lailatul Qadri. Mpaka hapa tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie ni katika wale watakaoafikiwa kuupata usiku wa Lailatul Qadri. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ramadan.